Hilo tutazungumziwa zaidi na viongozi wangu wa juu watalieleza. Kwa hiyo kwa wakati huu tuliache kwanza mpaka itakapowekwa rasmi, maana ya taarifa rasmi kutolewa na viongozi wa juu.
Kwa hiyo wananchi waelewe Kaze anakuja na taarifa, ama Kaze ametua na taarifa zaidi juu ya eneo gani ambalo atakaa, itaarifiwa muda si mrefu.
Unajua kazi kuwa Tanzania hapa ni mtu yote anaweza kuwa Tanzania, na hizo habari za tunaweza kusema rumors ambazo zinaendelea, kama kutakuwa kuna jambo lolote kutoka klabu ya Yanga basi litazungumzwa kwa ufasaha wake na kwa undani wake zaidi. Nisingependa kulizungumza kwa sasa kwa sababu bado na nafasi hiyo ya kulizungumzia hilo lipo kwa viongozi ambao ndo wanazima na mamlaka hiyo. Kwa hiyo tusubirie tu, kama kuna lolote basi watu watataarifiwa.
Kwa nini kama mnaficha wakati kocha Nabi hana msaidizi na Kaze taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwa kasi, anakuja kuwa msaidizi wa mwalimu Nabi?
Sasa hizo taarifa wanazosema zilikuwa zikienea kwa kasi, zimetoka wapi? Unajua hapo ndio tunapokuwa tunasigana kidogo, kwa maana kwamba klabu ina namna yake kutoa taarifa, lakini tunafahamu tupo katika ulimwengu wa sasa ambako watu wanatafuta sana taarifa, lakini zile mamlaka rasmi, hata hao ambao wametoa taarifa hawezi kusema umetoa katika vyanzo gani vya uhakika. Ndio maana nikasema sisi kama viongozi hatuwezi tukabezi kwenye taarifa ambazo kama navyosema zisizokuwa rasmi. Tukakwambia kwamba viongozi watalizungumzia jambo hilo kama lipo na katika uhalisia huo. Kwa hiyo tusubiri tu muda utakapofika. Ni kweli kwamba mwalimu Nabi ana msaidizi, lakini klabu ya Yanga haijasema kwamba msaidizi wake ni mwalimu Kaze hadi sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri hilo, ndani ya masiku machache basi taarifa rasmi zitawekwa wazi. Hakuna haja ya kuzungumzia taarifa ambazo sio rasmi. Kwa hiyo nikuombe tu na niwashauri pia na watu wengine wasubirie na tutengeneze utamaduni wa kupata taarifa rasmi kutoka katika vyanzo sahihi.
Haya, tusubiri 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 ndio.
Jangwani katika jengo lao ni eneo kubwa, sio kunaweza kupanga foleni mpaka wapi huko, na watu wakachukua tiketi zao, mambo yakawa ni mazuri.
Yes. Ya, kabisa. Sasa tutazame mchezo wenyewe na huu ni muda sasa wa wachambuzi kuelekea mechi hiyo ya Ngao ya Jamii. Kwa upande wa Simba watamkosa Bernard Morrison kutokana na tumikia adhabu ya fainali katika fainali ile ya FA iliyochezwa kule Kigoma, lakini pia Mukoko pia anatumikia adhabu.
Anaikosa.
Sasa ni muda wa chambuzi legendari Edo Kumwembe, mechi hii unaitazamaje? Karibu Jojobu pia njoo hapa.
Hii itakuwa ni mechi ya kwanza baada ya timu zote mbili kufanya usajili wa nguvu. Ya, ni kipimo kikubwa sana kwa wachezaji wapya kujua dabi ni nini.
Ndio. Yes.
Ya, dabi ni nini ukiwa mpya katika mechi yako ya kwanza. Kaka Madaraka, ulitoka Majimaji ukaenda Simba.
Sawa sawa.
Na mechi yako ya kwanza labda tukutupie wewe ndo kama hao wachezaji wapya, inakuwaje?
Inakuwa ngumu sana kwa sababu mechi ina pressure, alafu utakuta mchezaji labda hujatoka kwenye timu zenye pressure, umekuja kwenye timu ambayo unakutana na pressure. Sasa mechi zile uwanja wakati huo tunacheza pale unakuta unajaa wakati huo shamba la bibi, mpaka watu wanajaza kule juu kwenye jukwaa, wanakuja mpaka chini, wanakaa mpaka kwenye chalk line ya uwanja. Kwa hiyo hata kona mpigaji anaweza kutaka kwenda kupiga kona awasogeze watu.
Mpaka wasogeze watu huko.
Umeona? Sasa hali kama ile na mshabiki anaweza kukwambia hapa na hapa unamsikia. Kwa hiyo ina pressure sana mechi ya Simba na Yanga.
Sana sana ukiwa ni mchezaji mpya.
Hasa ukiwa mchezaji mpya, lakini ukiwa mchezaji ushacheza mechi 8, 9, 10 unazoea ile hali ya pressure. Kwa hiyo unaweza kucheza vizuri.
Na kwako ilikuwaje katika mechi hiyo ya kwanza ya watani wa jadi Simba na Yanga, kama unaikumbuka?
Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga nakumbuka mwaka 94 shamba la bibi, Yanga walitufunga goli 2, nakumbuka alikuwepo Constantino Kimanda na Ngandu Ramazani.
Ngandu, yeah.
94 hiyo walitufunga, 94 walitufunga goli 2 shamba la bibi.
94
Lakini 2-2.
2-0.
Mechi ya pili ya ligi tuliwafunga goli 4-1. Kama unakumbuka ndio Yanga walifukuza wachezaji wao kama 10 walifukuza.
Yeah, walifukuza wachezaji wengi sana.
Tuje katika mechi hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni ya kwanza na Yanga wakawafunga nyie bao 2-0 Umetutajia baadhi ya wachezaji Ngandu Ramadhani pamoja na Constantine Kimanda, alikuwa ni center half huyu, si ndio?
Wote Ngando alikuwa ametoka Kongo, Kimanda alikuwa ametoka Burundi, eh?
Na wote ni wa Kongo.
Wote walikuwa Burundi, eh?
Wote walikuwa na huyo Constantino Kimanda ndo alifunga goli la kwanza.
Wote kutoka Burundi.
Yani katika mechi hiyo tuliwafunga goli 4, moja alifunga goli la faulu.
Yeah, alifunga bao. Yeah.
Ila mechi ya kwanza yao walifunga goli 2, Constantino Kimanda hakufunga. Lakini kocha wetu alikuwa Magramo Mansuri na Popadiki.
Kocha wenu akiwa nani? Unajua kuaminiwa katika mechi kubwa kama hii hapa ya Simba na Yanga, lazima kuna kitu ambacho unahisi ama mwalimu alikiona kwako. Unadhani ni kitu gani ambacho kilimfanya mwalimu pengine akupe wewe nafasi ya kuanza kucheza, na utukumbushe ulichukua nafasi ya nani, kwa sababu ulimkuta mtu pale?
Nilichukua nafasi ya marehemu Edward Chumila.
Edo.
Edward Chumila,
Ambaye sasa hivi ni marehemu. Nilichukua
Ndio.
yeah.
nafasi yake. Na lakini kabla ya hapo tulitoka kwenye mashindano ya Central za vilabu tukucheza Sudani kule Khartoum.
Sudan ndio.
Yanga alikuwepo na sisi tulikuwepo.
Yeah.
Lakini mashindano yale sisi tukaja mpira tuliwafunga ile Mariki, mechi ambayo ilikuwa nataka draw, sisi tuliwafunga, alafu ilitokea fujo.
Yeah.
Tulipigwa pale, ule mpira ukawa umeishia pale, lakini tulikuwa tushashinda hiyo mechi. Kwa hiyo mpira ulivyoishia pale, Yanga walikuwepo nao walicheza finali, walitolewa na kumbuka na Express ya Kenya hivi nakumbuka.
Express ya Uganda.
Express ya Uganda ndio waliwatoa Yanga. Lakini tuliporudi huku ndo tukaja kucheza ligi. Kwa hiyo nilishaanza kucheza, kocha alikuwa kashaniona, Popadiki na Magram Mansuri alikuwa kashaniona.
Na Mansum Magram. Okay.
Kwa hiyo unaelewa pressure ya mechi ya kwanza inavyokuwa. Na ndio wachezaji wengi watakaocheza mechi hii watakutana na hiyo pressure, lakini wengi sasa ni wachezaji ambao wana experience walikotoka. Kina Khalid Aucho nadhani atakuwepo.
Yes.
Nchi zote walizotoka zilikuwa zina dabi. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni mechi yako ya kwanza ya dabi hapa. Sawa, kuna mashabiki wengi, kuna pressure kubwa, lakini experience huwa inamata kwenye hizi stage. Na kuna wachezaji ambao ni mechi zao za kwanza na wana perform vizuri kabisa, na hizi ndio wenyewe wanaita mechi za ujiko. Ukiperform vizuri katika stage hii, mashabiki wamejaa 60,000, confidence yako inakuwa kubwa mpaka ligi inamalizika.
Ulimaliza dakika 90 katika mechi hiyo yako ya kwanza kabisa ya dabi ya Simba na Yanga.
Nilimaliza kabisa dakika 90. Alafu zile mechi zina uzuri kitu kimoja. Unajua kwa wachezaji sisi tulikuwa tunacheza, unajua mechi hii ndio unaweza ukatangaza jina la Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo hata mazoezi yake unayofanya inakuwa tofauti na mechi zote, kwa kuwa unataka ukafanye vizuri. Hata kesho ukitembea mtaani unajua timu hizi watu wakikuona mtaani umefanya vibaya utasikia ana lolote.
Pamoja na Simba kufungwa katika mechi ile pale, na wewe ulikuwa ni sehemu ya kile kikosi, maneno yalikuwaje? Ukosoaji ulikuwaje kutokana na kiwango chako katika mechi hiyo?
Maneno yalikuwa mengi mtaani. Unajua timu hizi siku zote Yanga na Simba hawakubaliki washabiki wao timu kufungwa. Kwa hiyo mnapofungwa hata mtaani mnakuwa mwezi kutembea kwa raha. Hata basi mkipita utasikia watu wanakuzomeeni. Hata wale washabiki wa Simba wanasikia nyinyi mnatuzingua sijui nini, maneno chungu mzima mnapotembea mkifungwa.
Yeah, mara nyingi yeah.
Yaani mjue kitu kama hicho mtakutana nacho. Hasa hata mkipaki kwenye mahoteli mtasikia watu wanakuzomeeni nini kwa kuwa mechi mshafungwa. Lakini mkishinda kunakuwa na